Reer Garissa, dhulkan aad isku dilaysiin oo waxba faa'iide qabin iska daaya walaalayaalow. Dad islaam baa tihiin, dad ehel eh oo wada dhashe oo hal meele wada degan baa tihiin. Meeshan Buulo Masuuri korkeed, Buulo Madiina iyo Tawakal meelaha la shisheegaya oo dad isku laynayo, xabad aad isku qaadanaysiin, Ilaahay ka cabsada, irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Dhulkan aad gadanaysiin markaad dhimato taakadaas yar oo qabriga lagaa gelinaya maad leedahay. Haddaad daarad ku dhisatay iyo wax kasta waa un ka tegi doontaa. Ilaahay ka cabsada, naf bini aadan ha ku dulmina dhul aan xaq u lahayn. Dhulkan si fiican aad ku heli kartiin, wuu nii wada deeqi, si walaaltinimo eh oo ehelnimo eh ku wada deganaada. Haddaad diidiin ismaamulka inig ma leh diino, dowladdaa leh. Dowlad baan idinka aan baryaynaa, aanan amar ku siinaynaa inay nii deeqsiiso dhulkaas aad walaaltinimo niigu deeq waasi. Haddii kale ahayn, walaaltinimo iyo ehelnimo iyo tolnimo ku wada degnaada, iska daaya dhulkan aad isku laynaysiin. Mar labaad aan ku celini, haddaad joojin waasiin, dowladdaad joogtaa oo si iniga aanan rabin aana idinku cunsiini. Waxaan idin leenaa dowladda ha la ogolaado, intay niigu soo jeedsaninna dowladda ha isku soo jeedinina. Annagana haddaan nii kar wayno walaaltinimo idinku baryahayna, dowladdan baan amraynaa, xoogaana niigula deeqsiini dhulkaan aad leedihiin hadnama deeqo. Ikinyesha mvua tunalaumu, ikiwa kiangazi pia tuna malalamishi. Kwa hivyo tunaomba Bwana County Commissioner, na tumeshazungumza na mimi naona iko na mkakati ambapo unataka kunisaidia. Tafadhali sana watu yangu ya Hulugho na Sangailu, miezi 2 magari hazijafika hapa kupeleka bidhaa ama chakula. Kwa hivyo tunaomba kama tunaweza tafutia ndege ambapo inaweza saidia watu kupeleka chakula, tungewashukuru sana. Na umeanza hiyo mikakati, na tunakuomba pia hiyo jitihada yako tafadhali utusaidie. Ya pili, ningependa kuzungumza hii maneno wazee wametaja kuhusu ardhi. Kuna sheria ambazo zinatunga ardhi, na hiyo sheria iko mikononi mwa kaunti na waziri ya ardhi iko hapa. Tafadhali, tumesha kuona na tumeshazungumza maneno mingi, hatuwezi vumilia zaidi ya kifo ambapo tulizipata mwezi uliopita ama wiki zilizopita. Kwa hivyo tunataka sheria ichukuliwe maanani, na ukizingatia hizo sheria, tafadhali hizo ardhi zipewe wale watu wanahitaji kupewa. Kuna biashara inaendelea, kuna cartels ambao wako ndani, hata kama yeye ni nani, tafadhali sheria iko imara kuzingatia kila idara. Hata kama wewe ni mwanasiasa, mfanyabiashara, kijana, mzee, mama, sheria lazima ifuatwe. Tafadhali tunaomba watu ya Garissa waheshimu na wajiheshimu wenyewe. Huwezi uwa mtu kwa sababu ya ardhi ya 50 by 100 ambapo hata haina maji, haina shule karibu, haina hospitali karibu, lakini unaua mwenzako kwa sababu ya kitu kama hiyo. Kwa hivyo tunaomba serikali ya kaunti ichukue hatua na itie maanani na wachunge maisha ya hii watu ambao wanatumiwa na makatero ambao wanataka kufaidika kwa hiyo biashara.